Tunasema watake wasitake watatuandikisha, watake wasitake watatuteua, watake wasitake watatutangaza. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo tunakwenda na moto huo huo kwamba ni watake wasitake, kwa sababu tumechoka na tumechoka kweli kweli, hatuigizi, tumechoka kweli kweli. Tunakwenda katika uchaguzi huu tukiwa tumechoka, tumechoka kila kitu. Tumechoka kuanzia mwili mpaka mifukoni, na hii yote imeletwa na wao. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ndugu zangu, tunao uchaguzi. Tunao uchaguzi wa ngazi ya chini kabisa wa serikali, lakini ndio uchaguzi muhimu zaidi katika zile chaguzi za serikali, chaguzi wa serikali za mitaa. Kwa hiyo niwaombe twende tukafanye lile lililo sahihi. Sisi kama Chadema tutafanya jukumu letu, na jukumu letu la kwanza ni kuwaletea mgombea ambaye ni bora, mgombea ambaye atakuwa ni suluhisho la changamoto zetu na sio kero, sio yule ambaye atakuja kutuongezea matatizo badala ya kupunguza matatizo tulionayo. Kwa hiyo tuna uhakika kwamba tutawapima, wakipimika tutawaleta kwenu wananchi kwamba mtuletee huyu ili aweze kuongoza katika mitaa yetu. Na katika hilo tuwaombe mtuletee full suit, yaani mwenyekiti pamoja na wajumbe wake, wale wa kiume na wakina mama, sawa sawa, eh? Tusichanganye changanye. Lakini hatuwezi kufika huko bila kuanza kujiandikisha. Lazima tukajiandikishe, sawa sawa, eh? Sasa kichinjio ni tofauti, kuna kile cha kawaida alafu kuna hili la daftari la mkazi. Ni vitu viwili tofauti, lazima tukumbuke. La daftari la mkazi tunaenda kuanza tarehe 11, mwisho tarehe 20. Tukishajiandikisha ni lazima tuhakikishe kwamba tunakwenda kupiga kura. Uchaguzi utakuwa katikati ya wiki, kwamba hatutakuwa kanisani wala msikitini. Kwa hiyo wote naomba kupata hasara ya masaa 12 kwamba ufunge biashara yako kwa ajili ya nchi yako, kwa ajili ya maendeleo ya nchi yako, kwa ajili ya maji, afya na elimu, haitakuwa mbaya. Sawa sawa, eh? Kwa hiyo ukishapiga kura kuna hatua nyingine muhimu ya kulinda kura, kuhakikisha kwamba kura yako yule ambaye umempigia ndio ambaye anakwenda kutangazwa. Sawa sawa. Asanteni sana. Mimi ni Pesi Mapunda, ni katibu wa jimbo Mbeya mjini. Tunao viongozi wangu wengine ambao nao wanakwenda kuzungumza. Basi niwalete kwa ufupi, niwatambulishe kwa ufupi, nikianza na mwenyekiti wangu wa baraza la wazee Mzee Mkusa, naomba uje uwasalimie hadhira hii. Karibu.
Kwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema, Katavi Chadema, wote Simiyu, wote Chadema, Rukwa Chadema, Kigoma Chadema, Mbeya Chadema, wote Chadema.
People! People! Ndugu zangu mlioko huku nyuma, naomba msogee hivi kwa usalama wenu, naomba msogee hivi, manake magari yanaweza kafeli breki mkawa nyinyi vigogo, na gharama za matibabu sasa hivi mswalie Mtume. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, mkutano huu sio wa dini, lakini tunaoongea tuna dini zetu, lakini kuna wenzetu wana dini ya mashetani, wanafanya mambo ya ajabu, wanatenda maovu. Leo hii wakati nakuja hapa, nilipanda gari kutoka pale mkoani, kuna wamama watatu walikuwa wamebeba vitoto vichanga. Mnapenda niwahadisie? Wamama wale walikuwa wanaulizana, mtoto wako umemnunua shilingi ngapi? Nilitikisa kichwa alafu nikainama. Kumbe leo watoto wananunuliwa kwa gharama tofauti nchi yetu ya Tanzania. Mama mmoja alikuwa anahadisia amejifungua mtoto kwa operation. Mtoto yule bahati mbaya alikuwa amekunywa maji mengi, kazaliwa amechoka. Ana siku 0, kapelekwa chumba cha joto, Amekula zaidi ya 200,000, mtoto mwenye siku 0. Na mama kule alikolazwa amekula zaidi ya 300,000. Alafu mnasema CCM oye! Nyinyi kweli mna akili au matope? Maandiko yanasema mkazaliane kama mchanga wa bahari. Leo watu wanawafanya kwenda kuzaa ni biashara, na nyinyi mnapiga makofi. Wafanyabiashara wanasema sisi sio wanasiasa, lakini wanapandishiwa kodi kila kukicha. Mtuunge mkono ili tuwatetee. Lakini kuna vijana wanasema sisi sio wanasiasa. Wamemaliza vyuo, wanazunguka na bahasha mikononi, kwa sababu wewe sio mtoto wa fulani, huna haki ya kufanya kazi nchi hii. Tunahitaji mabadiliko ya kweli yenye commitment ya kweli, ili muwe kielelezo baadaye kwenye nchi yenu mliopewa na Mwenyezi Mungu. Haya tunayasema kwa uchungu. Juzi tulikuwa pale hospitali rufaa, kijana mmoja akapata ajali ya bodaboda. Tunawaambia haya wanayofanya nchi hii, mpaka wagonjwa wanamchangia hela kumuona daktari. Ni nchi gani hii jamani? Na bado mnacheka na hawa watu. Sikilizeni, sisi wakati halmashauri ya jiji la Mbeya inaongozwa na Chadema, tulikuwa na madampo kila kona, tulikuwa na magari yanazoa takataka. Leo hii takataka ni mradi, na ni mradi wa Chama cha Mapinduzi. Madiwani na makatibu wa chama ndio wanaozunguka kutoza ushuru wa takataka. Ndugu zangu, haya yanauzi. Nyumba yenye wapangaji 10, kila mpangaji anatoa 2,000. Mtaa wako unatoa shilingi ngapi? Na bado mnaendelea kucheka na Chama cha Mapinduzi. Mna akili au matope? Badilikeni, wakati ni huu na maamuzi ni sasa, na nyinyi ndio wa kuamua. Baada ya haya machache, naomba nimkaribishe mwenyekiti wangu wa jimbo, lakini nimalizie mwenyekiti dakika moja. Mimi ni mzee na wazee tunaongoza kwa kuugua. Gharama ya matibabu kwa wazee imekuwa kubwa, na ugonjwa unaosumbua wazee wengi ni tezi dume. Leo hii tezi dume kwenda hospitali ya rufaa, kama huna milioni na 400,000 umekwenda. Lakini tezi dume hilo hilo ukienda hospitali binafsi ya Misheni Ikonda utatibiwa na utarudi haizidi 500,000. Tunaibiwa hatuibiwi? Tunaibiwa hatuibiwi? Wanatutaka hawa, wanania na sisi hawa. Fanyeni mabadiliko, leteni wenye viti safi, ondokane na matatizo haya. Asante sana mwenyekiti wa jimbo, karibu.
Chadema, Morogoro wewe, wote Chadema, Mwanza Chadema, wote Chadema, Songwe Chadema.
Makamanda peoples! Peoples! Bwana Yesu asifiwe sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kondoo shinda. Wasalamu alaikum. Ndugu zangu, mimi ndio mwenyekiti wa Chadema jimbo la Mbeya mjini. Kwanza niwashukuru sana kwa kuhudhuria mkutano huu mkubwa mzuri kabisa. Chadema tuko salama. Niwahakikishie uchaguzi wa safari hii, maana wamezungumza watu wote hapa. Sasa nawahakikishia mimi mwenyekiti, uchaguzi wa safari hii hawa matokeo watatangaza atakayeshinda. Ndio makubaliano. Hakuna namna nyingine yoyote. Maana yake tumechoka. Jamani, 14, 15 hapo mpaka 20 mimi nilikuwa diwani wa kata Igawilo, si ndio? Ehe. Ujenzi sekondari ilikuwa shilingi ngapi? 10,000 10,000 kichwa cha mtu, si ndio? Alipoingia diwani wa Chadema 3,000. Uongo kweli? Ndio maana hata wafanyabiashara tunasema tuungeni mkono Chadema. Maana yake sisi tunaamini mchango mdogo au kodi ndogo unakusanya nyingi zaidi kuliko kodi kubwa. Sasa hawa jamaa hawaelewi. Wanatembea na bunduki kukusanya kodi za TRA kwenye maduka au kwa bunduki tu. Wanahangaika usiku na mchana. Badala ya kutaka ada ya taka, amezungumza mwenyekiti hapa. Ada ya taka shilingi 1,500, unakusanya mji wa Mbeya wote unakuwa salama. Uongo kweli? Kwa hiyo mimi niwaombe, Hasa nyinyi Watanzania wenzangu, mnaona kama siasa ni propaganda. Kukuta watu wamekaa wanazungumza, wanasema unajua siasa bwana ni propaganda, watu wote wako vile vile na Chadema wako hivyo hivyo. No, hamna hiyo. Nani anakuambia Chadema tufanana na CCM? Makamanda peoples. Chadema na CCM ni watu wawili tofauti kabisa. Mnanielewa? Kwa hiyo lazima tukubaliane. Kwa tunapokwenda kwenye uchaguzi tukaandikisha. Makamanda peoples. Kwa hiyo tunawaomba siku ya kujiandikisha ikifika kajiandikishe. Siasa ni maisha ya watu. Nchi inaisha. Nyinyi vijana, hasa nyinyi watoto wa mjini, hawa jamaa wana ujeuri, wameruhusu kamari, tunashinda tunacheza kamari bila utaratibu. Tufanye siasa, ndio maisha ya watu. Nchi inapoteana, nyinyi mnacheza kamari, mnafanya hiki, mnapiga mapuru bila utaratibu. No, tufanye siku ya uchaguzi tukachague Chadema, nchi isimame, muone tunakwenda kuwapigia kazi. Siasa ni maisha ya watu. Ukifeli siku ya kupiga kura, I say kitakacho kukuta usituulize. Hamna kuulizana hapa. Kwa sababu nyinyi mnafanya mchezo badala ya kusikiliza wanasiasa. Chadema tunazungumza nini? Nyinyi mnacheza bao, mnafanya hiki, wote ni wale wale na nini? Hakuna. Chadema na CCM kitu kingine kabisa. Sisi ni watu wawili, vyama viwili tofauti, tuna malengo yetu. Sasa ili muone kwamba siasa ni maisha ya watu, niwape mfano. Ile siku hiyo wanauza ile nchi ya bandari ile, mkataba ule walipeleka saa 3 asubuhi siku ya Jumamosi. Saa 5 wamepitisha nchi imeliwa, sisi tunacheza bao. Iko hiyo. Sisi tunacheza bao huku. Leo ukienda Ngorongoro pale, ukiangalia mtandao pale wa Saudia, sisi tunacheza bao. Jamani nyinyi watoto wa mjini, acheni habari ya bao, tupige siasa kwanza, tuchague watu ambao wataifanya nchi na kuwa salama. Hamtaki, mnasema watu wote ni wale wale. Wakina nani? Kipindi hicho Mheshimiwa Sugu ndio mbunge wa jimbo la Mbeya. Kwa kipindi hiki wasingeleta jamaa aliyepita bila kupingwa, barabara Uyole zingekuwa ziko salama. Hata mjini si tulimaliza. Leo mwanasiasa wa Chama cha Mapinduzi aliyepita bila kupigiwa kura anatengeneza barabara za mtaani mwezi wa 8. Jamani, ipo duniani hiyo? Ukipita mtaani huko uchafu mtupu, watu waliovaa suti nyeusi siku hizi wameacha kuvaa suti kwa sababu suti zinachafuka. Ukimuuliza injinia wa halmashauri, ukimwona hivi barabara itakiwa kutengeneza mwezi wa ngapi ambazo zina rough road hizo ambazo haziweki lami, anakuambia mzee, barabara mwezi wa 3 mwishoni, wa 4 mwanzoni, greda ikipita inasindilia manyunyu ya mwisho anapita anafuta vumbi. Leo mwezi wa 8 anapitisha magereza huko. Hizi siasa za zamani kabisa hizi za kiuni, siasa za design zile za mtoto, unamwambia nitakuletea pipi, nyamaza. Si anajua anakuletea pipi. Leo wanatimua vumbi mtaani huko, wanatengeneza barabara mwezi wa 9, hao wamechanganyikiwa. Sasa niwaombe, nimesema safari kura za Chadema ni za moto. Hata watendaji wanajua watakaosimamia. Ukigusa kura ya Chadema safari umeiwa. Tumejipanga kuhakikisha wagombea wetu wote wanakwenda kutangazwa na game tunakwenda kushinda. Hiyo hakuna namna. Mimi naozungumza ndio mwenyekiti wa jimbo la Mbeya mjini hapa tulipo sasa hivi. Na safari na mimi nimekubali kwamba suti safari sivai, navaa jinsi, napiga kombati yangu. Kula ya Chadema ikiliwa, leo umeliwa. Ndio utaratibu. Sasa tufanyaje? Kwa sababu nchi kuongozwa na mfumo wa chama kimoja ni kitu cha ajabu sana. Yaani dunia inatushangaa, nchi inaongozwa kwa mfumo wa chama kimoja karne ya 21. Mnazungumza nini bungeni? Halmashauri mnazungumza nini? WDC huku mnazungumza nini? Hawa jamaa walisema angalia, sasa hivi atoke mtu mmoja hapa aende kwa mzee wangu Mashaka pale anauza mbolea, aangalie limfereji lile ambalo mimi wakati huo nikiwa diwani kila Alhamisi tulikuwa tunafanya usafi. Aende mtu pale sasa hivi pananuka. Vitu vya kawaida kabisa wa jamaa wamefeli. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana, ikifika tarehe 11 tukajiandikishe, ikifika tarehe 27 tukapige kura, na kura pigia Chadema.
Sawa jamani, eh? Piga Chadema, ukija mwakani piga tena, kwa sababu nataka niwahakikishie safari hii tunakwenda kufanya mabadiliko ya maana nchi hii. Sasa hivi hawa jamaa unajua wamepoteana wapi? Hawana vipaumbele kwamba tunaanza na nini tutamaliza na nini. Wanakamata hiki wanaacha, wanakamata hiki wanaacha, wanakamata hiki wanaacha, mwisho hakuna walichofanya toka nchi inapata uhuru. Sasa tukisema sema Chadema bwana wana lugha ngumu hivi, kama waziri wa fedha anasema Tanzania unaosema tozo zimezidi, hamia Burundi, utakuwa waziri wa fedha wa nani? Sisi wote tuhame wafanya biashara nchi tukaishi Burundi huko. Waziri anasema hayo, leo bado waziri. Hakuna heshima kabisa. Kwa hiyo hawa jamaa wamefika mahala sasa hawana cha kufanya, akili yao imeishia hapo. Ndio mwisho wa kufikiri, mwisho kabisa hapo. Niwahakikishie hakuna ajenda nyingine. Mwisho tumewapiga juzi, mnasikia ile Big Star, hawana hela barabara, hawana hela. Sasa wameanza kutimua vumbi huko wanabwela bwela. Tumewapiga piga, tumewapiga piga tena, tutaenda tena tutawapiga. Tukienda tutawapiga, lazima wakumbushe hamna imeisha. Kwa hiyo Makamanda people, mimi kwa majina naitwa Fokile Mwadendo. Mimi ndio mwenyekiti, ndio diwani ambaye nilipigiwa kura kata Igawilo.
Alafu lingine ambalo linakuja, kwa sababu muda ni mchache, mimi nataka nizungumzie hali ya shule za serikali zetu, kwa sababu sasa tuna elimu ya aina mbili ndani ya watu ambao ni wanahoi karibu wote. Kuna shule za watu wenye hela na shule za sisi tusio na pesa. Sasa tunaomba serikali hii iweze anzishe elimu ya kama Kenya, watu wote wasome kama Kiswahili kama lugha, lakini masomo yote yaende kwa Kiingereza. Hata mtu asiyetaka atazungumza Kiingereza, atambomoa mzungu kidogo language, atapata 200 300, kazi inaendelea. Asante, naona wanasema muda umeshaisha. Chadema!
Makamanda peoples, mwenyekiti wa wilaya, karibu dakika 2.
Dar es Salaam! Wote Chadema! Morogoro wewe! Wote Chadema! Mwanza Chadema! Wote Chadema!
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Kwa majina naitwa Christopher Ephraim Njerenje, ndiyo mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya inayounda majimbo mawili, Mbeya mjini na Mbeya vijijini, lakini inatokea Mbeya vijijini, kata ya Ilungu. Niseme karibuni Ilungu, na najua hapa niko nyumbani, watu wa Ilungu ni wengi kweli kweli. Sawa sawa. Nina maneno mawili tu nataka niwaeleze. Biblia inasema agano langu mimi na Lawi ni agano la uhai na amani. Sawa sawa. Sisi ni Wakristo na tunamwamini Mungu. Chadema wote huwa tunatanguliza Mungu mbele. Sasa nataka niwaambie, ili mtu uweze kuwa na amani mahala popote na ili mtu uwe na uhai, jambo la kwanza lazima uwe hai. Sawa sawa. Hilo ndio jambo la kwanza na ndio kazi ya Mungu ambaye ametupa. Sasa CCM wameshindwa kufanya kazi aliyotupa Mungu, kwamba cha kwanza tuwe hai na tulindane sisi kwa sisi na tumtangulize Mungu ili tuwe hai. Sawa sawa. Mwenda zake alivyotenda yale ambayo hayana haki, tukamwambia Mungu, Mungu anakaamua ugomvi. Sawa sawa. Lakini tunaona wao bado wanaendelea. Sawa sawa jamani, bado yanaendelea, bado yanaendelea. Unavyokuwa kiongozi, unavyokuwa rais wa nchi, unavyokuwa mwenyekiti, unavyokuwa mbunge, jambo la kwanza hakikisha watu wako wako hai, hakikisha usalama wa watu wako. Tunaye spika wa bunge hapa, hoja imetolewa bungeni kwamba kuna watu wasiojulikana wananyang'anya uhai wa watu. Nyinyi mwenyewe mmeona amezuia mjadala bungeni, mjadala mzito kabisa ambao ulimfanya Mwinyi akiwa rais, akiwa Akiwa waziri wa ulinzi Mwinyi alijiuzuru kwa sababu ya mauaji ya vikongwe. Sawa sawa. Sasa haya Chama cha Mapinduzi kinachofanya haya, inafanya kwa sababu ikiwa Chadema tumesimama, tunakamatwa, tunashtakia kesi na hakuna anayehukumiwa, ni kwa sababu wanaona wamefeli kwenye kulinda raia wa Tanzania. Hiyo ndio hoja ya kwanza, hakuna sababu nyingine. Ukiona wanahangaika, polisi wanakuja wanatumatumwa, elewa kwamba wameshindwa kutimiza wajibu wao. Na hoja ya pili, nimesema agano langu ni la uhai, baadaye nikasema amani, si ndio? Kama mtu ni mwovu, kama mtu ni mwovu, hata akipita panya nyumbani kwako utajifunika blanketi, utatafuta kikapu kiko wapi ujifunike. Sawa sawa. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuwaletea maendeleo ya Tanzania. Badala yake kinaiba fedha za Tanzania, kinafanya mgao. Hivi leo Chama cha Mapinduzi kinajionyesha kina fedha kuliko hata serikali. Mwenyekiti, diwani hajawahi kupewa hata pikipiki, si ndio? Tumeshuhudia tipu hii. Chama cha Mapinduzi wana fedha za kutosha, wamegawa pikipiki kwenye wilaya ya Mbeya yenye majimbo mawili, kata 64, wamegawa pikipiki 256. Unajua pesa shilingi ngapi kwa milioni moja kila pikipiki? Na wanaweza kuonyesha mradi walioanzisha mpaka kupata hizo pikipiki. Ndugu zangu, mtazame sasa haya yanayofanyika. Amani hakuna, wana wasiwasi, tunaona watu kutekwa, kukamatwa. Hiyo yote ni kwa sababu hawajatimiza wajibu wao. Sawa sawa, hawajatimiza nini? Ndugu zangu, naombeni sana. Sisi Chadema tupo hapa, tupo kwa ajili yenu na tupo tumejitoa kufa na kupona. Sawa sawa. Sasa nawaelekeza cha kufanya kwenye uchaguzi. Cha kwanza kujiandikisha, mkapige kura, mkalinde kura. Mkipiga kura mbaki eneo hilo, iwe kufa na kupona. Sawa sawa. Polisi wanalinda kura na bunduki, na nyinyi msaidie kulinda kura zenu. Sawa sawa. Sogezeni, mnasogeza mawe, mnakalia pale. Kuna nini? Tunasaidia polisi kulinda kura. Sawa sawa. Ila ukiwa peke yako unafanya fujo. Sawa sawa. Nataka wote kwa umoja wetu tukatoke kwa nguvu zetu. Makamanda people, Chadema, asanteni sana na jina la Bwana libarikiwe.
Makamanda Peoples. Sasa namkaribisha mwenyekiti wa BAWACHA mkoa wa Mbeya. Karibu sana Mama Kimobo.
Makamanda Peoples, Chadema, wanawake, wanawake tena. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti wa Jimbo la Mbeya Mjini. Kwa majina naitwa Elizabeth Mwakimomo, mwenyekiti wa Baraza la Wanawake mkoa wa Mbeya. Nikisema mkoa wa Mbeya wenye majimbo mawili, wenye wilaya mbili, majimbo matano. Nataka niseme kwa ufupi. Nataka niseme kwa ufupi kama mama. Naomba mnisikilize kwa makini. Nataka kumwambia mwenyekiti wa UWT Mheshimiwa Mary Chatanda, amesikika kwenye vyombo vya habari akisema baraza la wanawake Chadema tumuombe rais msamaha. Nataka nimwambie kwanza ametukosea.
Baraza la Wanawake Chadema. Ametuma kakundi kwa msajili ambako hakaeleweki, akasema mkamwambie msajili kwamba sisi ni vyama vya siasa, tumekuja kwako msajili kwa ajili ya baraza la wanawake Chadema, wamemkashifu rais, sisi kazi iendelee. Sasa kama wao kazi iendelee, tunajua ni CCM ndio walioenda kwa msajili, sawa sawa. Sasa nataka nimwambie Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT, kwamba viongozi wetu wa taifa wa baraza la wanawake hawana muda wa kumjibu, tutamjibu sisi watu wa mkoani kwamba tulichokifanya tulimaanisha. Sisi kama wakina mama wa baraza la wanawake Chadema tunalani kitendo cha vijana wetu kutekwa. Hatulali usingizi. Vijana mpaka sasa hivi 6 hatujui waliko. Mahakama ilisema jeshi la polisi liendelee kwenda kufuatilia, lakini mpaka leo hii hatujui vijana wetu wako wapi. Tunalaleje usingizi? Wanasema kwa nini vitenge vilichomwa moto? Sisi vile vitenge tulipewa zawadi. Hivi zawadi na mipangilio? Ukiamua kugawa si unagawa? Ukiamua kutupa si unatupa? Nataka hiyo salamu imfikie Mary Chatanda. Nataka niseme maisha ya Tanzania. Rais wetu anaona bora mpira kuliko uhai wa wakina mama na watoto. Wakina mama na watoto wanakosa huduma hospitalini, lakini bao moja la Simba na Yanga milioni 5. Wakina mama wanakufa kwa kukosa huduma, ameshindwa shilingi 200,000, lakini Mheshimiwa Rais ambaye ni mama anathamini mpira goli moja milioni 5. Nataka niseme Watanzania, wafanya biashara, kafanyeni maamuzi ya kuchagua viongozi wa serikali za mitaa wa Chama cha Mapinduzi, wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Kawakataeni Chama cha Mapinduzi kwa sababu wanatuua, kwa sababu wanatutesa. Kuna kijana Ndato hapa mpaka leo hatujui yuko wapi. Tuna mwenezi wetu Sumbawanga Dionis Kipanya, hatujui yuko wapi kutoka mwezi wa 7. Mnajua maumivu ya mama zao yalivyo. Ni bora uzike mtoto uliye msiba kuliko kuwa unasubiria kitu ambacho hujui. Ukweli uongo? Tunaomba jeshi la polisi, mahali popote mlipo, nyinyi kazi yenu ni kutulinda sisi, sio kulinda Chama cha Mapinduzi. Kazi yenu ni kulinda raia na mali zao. Leo hii ukimwona askari na kusogelea unaanza kupiga mayowe. Kwa sababu gani? Tunaogopa. Sasa hivi unapoenda polisi unaomba kundi la watu 20 wakusindikize, maana una uhakika wa kwamba unaenda kurudi au unabaki kule. Ndugu zangu, niwaombe tarehe 11 muende mkajiandikishe. Mkajiandikishe kwa wingi kwa ajili ya kuwaondoa hawa viongozi wa viti maalum waliotumikia miaka yote hii 5 bila kuchaguliwa. Tuende tukafanye maamuzi siku ya serikali za mitaa. Sawa sawa ndugu zangu. Makamanda Peoples, Chadema, wafanya biashara, mnasema sisi sio wanasiasa, lakini mmeona mambo ambayo tunakutana nayo wafanya biashara. TRA wanavizia, ukugeuka uchochoroni na kuta TRA huyu hapa, faini milioni 3. Sisi Chadema ni chama pekee ambacho kinaweza Msemee mfanyabiashara, machinga, polisi, wafanyakazi ni Chadema. Hakuna chama kingine chochote ambacho kinatetea maslahi ya wananchi. Uongo kweli? Niwaombe ndugu zangu, kwa haya machache tuende tukayafanyie kazi, na ninataka Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini ambaye alipita bila kupingwa kwamba ajiandae kisaikolojia, kwamba siasa za safari hii hazitakuwa kama zile alikuwa anatangaza matokeo saa 10 anasema ameshinda, wakati watu wako kupiga kura wanasubiri matokeo. Hatutakubali wanafunzi ambao wazazi wao wamewapeleka kusoma wanapelekeshwa kwenye mikutano ya hadhara. Sawa sawa ndugu zangu. Baada ya kusema haya, naomba nimuinue mwenyekiti wangu wa mkoa aweze kuongea na nyinyi kidogo. Asante sana.
Chadema.